Mfano wa sajili ya mazungumzo ya kawaida. Juma: Ulisikia? Katili: Eti venye anaongeza tax kila uchao. Zubeda: Hata hana uhuru. Katili: Haunialiki Zubeda? Zubeda: Haa, karibuni nyote kwangu Krismasi. Nitawaandalia mapochopocho. Katili: Una uhakika utaweza kuyaandaa? Zubeda: Mjichunge humu kijijini kwa sababu. Juma: Imagine juzi nilikimbizwa na watu nisiowafahamu. Mwisho wa mfano wa sajili ya mazungumzo ya kawaida. Kutokana na mfano wa sajili hii, toa sifa tano. Moja, matumizi ya maswali balagha. Yaani haya ni maswali ambayo hayahitaji majibu kwa mfano, haunialiki Zubeda? Pili ni matumizi ya lugha ya mzaha, mfano, una uhakika utaweza kuyaandaa? Kwa mfano, Zubeda anaposema atawaandalia mapochopocho ni kumaanisha anajua kuyaandaa. Tatu ni mazungumzo yana zaidi ya mada moja. Mfano katika mazungumzo haya tunapata mada tatu ambazo ni mada ya wizi ya ukora, uchumi, sikukuu au Krismasi. Nne, kuna kukatizana usemi kwa mfano. Sifa hii huibuka kutokana na matumizi ya alama ya dukuduku ambazo ni alama tatu zimefuatana za kikomo kama vile hata hana huru, ambapo Zubeda anakatizwa tu jinsi anapoelekea kumaliza neno huruma. Aha. Tano ni matumizi ya sentensi au maelezo yasiyo kamili kwa mfano, eti venye anaongeza tax kila uchao. Katika sentensi hii, katili hasemi jina la anayeongeza ushuru, yaani tax. Sita ni matumizi ya lugha yenye kuchanganya dimi. Kazi ya ziada ni utoe mfano wa kuchanganya dimi katika mfano wa sajili. Kuchanganya dimi ni ambapo mhusika anatumia neno la lugha ingine ambayo ni tofauti na ambayo anayezungumzia, kwa mfano kutumia lugha ya Kiingereza katika mazungumzo ya Kiswahili. Karibu.